Lady Jaydee amefanikiwa kuifanya show yake ambayo aliita Statement Concert usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, ambapo hii concert kidogo ilipata mushkeli hapa katikati. Alisema kwamba anafanyiwa fitna na jirani yake, nafikiri ni mfanyabiashara mwenzie pale Nyumbani Lounge. Labda naweza nikaelewa hivyo kwa sababu hakumtaja kwa jina, lakini kwa namna ambavyo anaandika inaonekana ni mfanyabiashara mwenzie ambaye ni jirani yake pale pale. Sasa ameamua kumchana huyu mfanyabiashara ama huyu jamaa ambaye amekuwa akimpiga fitna, ambaye alitaka show yake isifanikiwe. Ameshare tu picha na matukio mafupi ambayo yametokea kwenye usiku wa show yake hii iliyofanikiwa sana. Ameandika, "Come rain, come sunshine, people are always there to support sister of the nation. Hashtag statement concert, hashtag mambo matano, hashtag marafiki. Ila Edo Kumwembe hajapendeza jamani, japo hata mimi sikupendeza pia, ila ngoma draw. Habari yako jirani mabiriani, nguvu ya wengi ni nguvu ya Mungu. Kiko wapi? Show imefanyika haijafanyika? I told you huwa sishindwi vita kiboya. Halafu nilishaga achaga mabifu na individuals. I'm too big for that. Mi nagombana na taasisi basi tu vile unanilazimisha." So nimesema inawezekana tu ni jamaa, kwa sababu umemsikia mwenyewe hapa chini akisema kwamba yes, siku hizi hagombani na individuals, anagombana na taasisi. Lakini mwanzoni hapa kwenye caption yake anasema kwamba jua iwe jua iwe mvua, bado watu watakuja kumsupport dada wa taifa. Na ndio hicho ambacho kimetokea kiukweli, watu wameshow love, wametokea wengi sana, mastaa, nyomi kama lote. Kwa hiyo show ilikuwa successful. Mbali na kuwa hali ya hewa sasa hivi ni shida kidogo, jana tena usiku mvua imepiga sana, kali sana. Like hapa Dar es Salaam sasa hivi ni mvua back to back, yani kuliona jua imekuwa mtihani. Asilimia kubwa ya siku nyingi unakuta zimeambatana na mvua na vipindi kama hivyo, au sio? So mbali na haya yote, show imefanikiwa, lakini pia kuna tukio ambalo limetokea la Lady Jaydee pia kukwama sauti kidogo kama ilikataa hivi kuendelea na show. Sijui nini ambacho kilitokea, au pengine jirani alikuwa anafanya fanya vitu kuendelea kumharibia. Anyway, I'm just kidding, lakini ndio hivyo, changamoto huwa zinatokea kwenye mambo kama haya, lakini all in all ni kwamba show imefanikiwa na kila kitu kimeenda fresh kabisa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.